Ya kuja kumpa pole kipindi kile, una kipi cha kuzungumza kutokana na hili tatizo kubwa la msiba mkubwa ambao umetokea baada tu ya hitma ya mtoto wake siku 7 anaondoka mama?
Aisee, mimi kwanza sikuamini. Nilivyoona picha yake nilijua kama labda anatoa shukrani kwa 40 watu waliokuja kwenye 40, kwa sababu mimi nilikuwa sipo, kwa niko Dodoma, no Morogoro, nitoka Dodoma kaenda Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema nikitoka Morogoro nije kumuona mama. Jana nasoma vizuri naona kwamba mama Carina afariki dunia. Kiukweli nimeshtuka sana. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini inauma. Na nadhani mama alishindwa kuishi na maumivu ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ndo alikuwa rafiki yake, ndo best friend wake. Hata kama anaumwa, lakini unajua bwana, kitu kiwepo, hata kama anaumwa awepo, unamuona, mnaongea. Lakini mwanae kaondoka na dreams ambazo kwa amepanga yeye na mwanae zimekatika ghafla. Kwa hiyo kajikuta yuko lonely. Sio kwamba hana watoto wengine, lakini unaweza ukawa na watoto 4, 6, lakini kuna yule ambaye ndo best friend wako. Umeona, hata mimi kwenye familia yangu kuna mmoja ambaye ndo best friend wa mama na tunajua, mwingine ndo best friend wa baba ambaye na tunajua. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu kimemuumiza mama. Niseme tu kwamba tumuombee, tuwaombee wote na tuwape pole familia kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki, nikiwemo na mimi, kwa sababu ni msiba ambao umeniumiza sana. Sijategemea, nilitegemea kwamba okay, mama umebaki, sisi tukiwa kama marafiki wa Carina tukae chini tufanyeje, yani unajua kuna vitu ambavyo wanasema kwamba ngoja nikajinyakulia baraka zangu kwa mama wa mwenzangu, lakini ndio hivyo, mama tena ndo ameondoka.
Pole sana. Pole sana. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki pia kwenye msiba wa Hawa, kwa maana ya msanii mwenzio ambaye alitangulia mbele ya haki, ambaye mama yake naye sasa ndo amefuata.
Yeah.
Na ulipata bahati kipindi kile mama yuko kwenye uhai wake akiwa anaomboleza kifo cha mtoto wake, kuzungumza naye. Kama ulizungumza naye kitu ambacho unahisi unaweza kikawa kama alama kwako na ukashare na sisi, karibu.
Unajua kwanza mama ni mteja wa mafuta yangu, cha kwanza kabisa. Kwa hata ile siku nilimwambia mama, najua utakuwa vitu vyako vimeisha, nimekuletea. Akawa hawezi kuongea. Unajua ile siku alikuwa anaumia sana, bado alikuwa hayuko sawa. Kwa hiyo hatukuzungumza, lakini ulikuwa unaona kabisa the way ana maumivu. Kwa mimi nilichoambulia kukiona kwa mama ni maumivu makali sana. Of which naelewa, sababu nishakuwa mama, naelewa mtoto akiumwa tu unaumia, sembuse mtoto kuondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuelewa. Tukuzungumza zaidi ya basi kupeana vitu
Na umeniambia hapo alikuwa mteja wako wa mafuta, unajua biashara zako pia zinaenda na watu wanapenda.
vibaya.
Jinsi ambavyo ulikuwa ukimletea bidhaa, mama alikuwa mkiongea, mkiwa humble.
Alikuwa anakuja mwenyewe dukani. Alikuwa anakuja mwenyewe dukani kipindi cha katikati kabla Carina hata hajaenda kunani, hajaenda India.
India.
Yeah. Kwa hiyo ile siku ambayo nimekuja kumsalimia nilimletea, nikamwambia mama, najua vitakuwa vimeisha. Kwa hiyo tukawa tunacheka tu basi.
Neno lako, tumeona jinsi ambavyo wasanii mkijitoa kwa hali na mali, na kwenye msiba wa Carina tulikuona we mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wa mfano, ukipambana kupika kwenye mamoshi, kuosha vyombo na kuonyesha kwamba sio tu kuja msibani, ni kushiriki pamoja na kazi za kimsiba. Neno lako kwa wale wasanii wengine ambao wanakuja, watoto wa mjini wanasema wanakuja kuuza sura.
Kila mtu tu na the way alivyozaliwa, the way alivyolelewa. Mimi kwetu nimelelewa kwamba ukienda msibani unatakiwa ukipata nafasi ya kusaidia, kwa sababu unaweza ukataka kusaidia na upate nafasi. Lakini pia siwezi kumuongelea msanii mwingine kwa sababu kila mtu tu na the way alivyo yeye na anavyojisikia yeye kufanya. Kwa mfano kama leo umeona nimekuja ila na utepe Masaki, natakiwa nikate utepe nifungue saluni kama balozi. Lakini nimewaomba, wamenisikiliza, nifike kwanza msibani ndo niende nikafanye kazi. Kwa hiyo ni kila tu mtu the way, lakini nilikuwa na uwezo wa kusema kwamba ngoja nikafanye mambo yangu, nikafanye swala la hela afu ndo nije, lakini nimeomba Na wamenibosi kanisikiliza kwa sababu ni msichana mwenzetu naye kanisikiliza, nimekuja kwanza msibani ndo nitaenda kushiriki kule. Kwa hiyo ni mtu tu the way alivyo. Kwa hiyo huwezi kumfundisha mtu wakati ashakuwa mkubwa. Wewe mtu kaishi miaka kuanzia amezaliwa mpaka miaka 30 uje umbadilishe miaka 30, haiwezekani. Yaani ni mtu tu alivyozaliwa na alivyolelewa. Kwa hiyo mimi tu niwaambie kwamba kushiriki ni kuzuri, na ukipata nafasi ya kusaidia msibani unasaidia, kwa sababu ndo maisha yetu ya kila siku. Unajua sisi ni wasanii kama jina, lakini tumezaliwa, tumelelewa, hatujajulikana kama tunakuja kuwa mastaa, lakini Mungu ndo ka bless, kaleta baraka za kuwa star. Tusiishi kama mastaa, tuishi kama watu wa kawaida, itakuwa ni vizuri.
Na jana tulimuona Steve Nyerere akiwa amekuja, ni kijana ambaye anazungumzwa wa mfano kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu zinapotokea shida, zinapotokea raha, huwa anatokea mara kwa mara kushiriki kwenye hizo hali. Na alitumwa na mmoja kati ya mawaziri ambaye kumtaja jina kwamba kuja kuleta rambirambi na ilifika ya kwanza. Unadhani kuwepo kwa Steve Nyerere kuwa mtu wa kwanza kufika hapa msibani kinaongeza nini kwenye sanaa kwa nyinyi wasanii?
Steve nilishawahi kumuongelea. Nilishawahi kuandikaga caption kubwa sana. Nadhani hata na yeye aliiona. Nikasema huyu Steve mnaomtukana, mnaomdharau, siku akidondoka, alafu tukapitia vitu fulani fulani, tutamkumbuka sana. Nitashangaa sana kama kuna mtu ambaye hatomsifia sasa hivi yuko hai na ajue umuhimu wake pia kwenye tasnia, afu aje kumsifia wakati ameshadondoka. Steve inawezekana ana shida zake, ana matatizo yake, lakini nataka nikwambie tu yule ni kiungo muhimu sana kwenye tasnia yetu. Haijalishi wanavyoongelea, wanavyomchukulia, lakini binafsi yangu kiukweli naujua umuhimu wake, natambua umuhimu wake katika kusaidia. Mbali na yote, sio kwamba Steve ni tajiri sana au ana pesa sana kuwazidi wengine, lakini yule amezaliwa hivyo, ana moyo wa kutoa, ana moyo wa kusaidia. Na mimi ninamuomba kitu kimoja, asemwe, afinywe, avutwe hivi, atukanwe hivi, asiache kusaidia wasanii. Sisi wasanii, nakwambia kitu kimoja, sisi ni maskini, hatuna hela, ila tunaweza kujikweza. Kwa hiyo kama ana uwezo, ana nafasi yoyote ya kusaidia mgonjwa, ana nafasi ya kusaidia msiba, aendelee kusaidia. Asichoke na maneno, asisikie maneno ya watu, yeye aendelee tu kuwa hivyo hivyo alivyo. Kama anasaidia kupitia sijui waziri, sijui kupitia mtu gani, aendelee tu hivyo hivyo. Hicho ndo kitu ambacho naweza kusema kwa Steve. Na upande wangu kama Wolper, natambua yani uwepo wake katika kusaidia wasanii na watu wengine.
Wolper umezungumzia hapo wasanii kujikweza na kujifanya kuwa